Ugumu wa kuwakalisha pamoja saizi Konde Music Worldwide na Next Level Music unaweza ukawa ni mkubwa zaidi kuliko kuwakalisha pamoja WCB na Konde Music Worldwide. Nikizungumza hivi kwa mtu ambaye anafuatilia ulimwengu wa burudani, unaweza ikawa ni wazi kabisa unaelewa ni kitu gani nakimaanisha, kutokana na namna ambavyo upepo umebadilika ghafla na kuwa mzito kupita kawaida kati ya Diamond Platnumz pamoja na Rayvanny, vivyo hivyo Rayvanny pamoja na Harmonize. Imekuwa ni upepo mzito ambao kwa kweli mpaka saizi hata wale mashabiki zao wanabaki wanaduaa na kuelewa na kutoelewa jambo lolote. Hivi umeshawahi kujiuliza kwamba itakuwaje siku ambayo watu hao watakutanishwa sehemu moja na wakabananishwa? Unahisi ni nini kinaweza kikatokea? Jambo gani linaweza likatokea kwa wakati huo? Ni nini hasa ambacho kinaweza kikajitokeza? Na unadhani kwa vyote unaweza ukahisi unaweza ukawa na vita na stuff kama hizo, lakini la hasha, bado mambo yamezidi kuwa mabichi sana na magumu vile vile, kwa sababu si kitu kidogo watu hawa. Lakini jambo la ajabu ambalo wengi hawakulitarajia, mara baada ya kukutana maeneo ambayo ni kama gym hivi, baada ya kukutana kwa nini watu wasitake kupimana uzito bwana? IBRAH hashikiki, Rayvanny hashikiki vile vile. Na ilikuwa ni ile unasema mnaweza mkawa mmekutana accidentally tu, watu wafahamu, yani wewe hukujua kwamba unaweza tukakutana hapa, lakini kilichotokea mambo yamezidi kuwa mambo bwana, kwa sababu ukubwa wa hii issue umezidi kuwa kutanuka zaidi mara baada ya watu hawa sasa kwenda ngoja twende YouTube tuone ubabe wetu utakuwaje, kama huku tumeshindwana tuingie kwenye kushindana huku. Lakini nikukumbushe tu kwamba ni kipindi ambacho watu hawa wawili, nikumbuke Mac Voice ambaye ni msanii aliyoko chini ya record label ya Rayvanny alimdisi Harmonize. Yes, lakini Harmonize hakujibu chochote, alimzungumzia Sara mle na Harmonize mwenyewe hakujibu chochote, issue ika flop na ikaisha kwa staili hiyo. Safari hii Rayvanny kaamua ingie vitani yeye mwenyewe, kamchapa Harmonize vizuri kabisa kwenye ile record ya Star ambayo walitoa Mabantu na mambo mengine kama hayo. Lakini kama haitoshi, akaachia video zake ambazo zinafanya vizuri saizi katika mtandao wa YouTube, huku ngoma yake ya Rayvanny akiwa na Marioo Tekero ikiendelea kufanya vizuri on trending na ikiwa na viewers milioni 1 mpaka sasa. Lakini Mabantu na Rayvanny Star ambayo ilikuwa ni diss track kwa Harmonize ina viewers zaidi ya 275 K ambao ni 275,000, pia ni ndani ya siku 7 hiyo hiyo, ambao watu wengine wakatafsiri kwamba inaweza kuwa ni stunter. Alitaka atafute booster ya kuachia video yake. Of course alitoa hiyo diss track kama kutengeneza attention, na leo tena kaachia usiku wa kuamkia leo kaachia goma nyingine ambayo pia ni remix ile ambayo ilikuwa ni ya Ferz Finesse remix akiwa na Rayvanny ambayo ina viewers mpaka saizi 42,000 ndani ya masaa 11. Nayo pia kuna maneno ambayo yanaashiria diss vile vile kwenda upande wa pili ama kwenda kwa watu wengine ambao kwa namna moja ama nyingine wanaweza kawa wanahusika na yeye moja kwa moja. So ukienda katika orodha ya nyimbo za Rayvanny ambazo zinafanya vizuri kwa sasa, mbali na hizo kuwa na viewers millions za kutosha, bado ile I Miss You akiwa na Zuchu inaendelea kufanya vizuri kabisa ikiwa na viewers milioni 6 kwa sasa ndani ya mwezi mmoja tu. Kwa hiyo inaendelea kumrudishia malipo yake vizuri kabisa, huku Behind the Scene ikiwa na 94,000 na bado na nyimbo zingine nyingi kabisa ambazo ameziupload katika ukurasa wake utakutana nazo. Sasa bwana, mara baada ya Rayvanny kujipambanua na kuonyesha ubabe huo kwa Harmonize ambaye yeye kaonekana saizi ni kama hayuko upande wa mabifu bifu sana, kamua atulie, atulizane, endelee kufurahia penzi lake na kajala wake. Sasa mtoto wa kwanza kuzaliwa Konde Music Worldwide ambaye namzungumzia Chinga, na yeye akasema sasa bro, wewe unatoa track moja moja, mimi nakulipua na album nzima. Sasa hapa ndo tuonyeshane, hatoki mtu hapa, tuone nani mimi na wewe ni mbabe. Of course IBRAH kaachia nyimbo zake ambazo zipo kama 17 kwenye album yake ya The King of New School, zimeendelea kufanya vizuri. Ugomvi wao mkubwa zaidi kama nilivyokuambia, baada ya kushindana kuonyeshana wanaume huko gym ambako inasemekana walikutana bila wao kutarajia. Sasa wameamua wahamishie kwenye kazi huku mjini YouTube, ambako IBRAH mpaka sasa nyimbo yake ambayo inafanya vizuri sana na inaendelea kukimbiza ni Usiku Mwema, ikiwa tayari na viewers 47,000 ndani ya siku 3 tu, na ukizingatia ni album nzima. Sasa nitakupitisha kwenye nyimbo zote za IBRAH hapa ambazo ameziachia hivi karibuni, lakini mbali na Rara ambayo ilikuwa ni video yake ya mwisho yenye viewers milioni 2 mpaka sasa ndani ya miezi mitatu.
Nitakupitisha kwenye record ya viewers katika mafanikio ya hiyo album yake ambayo ameiachia siku tatu zilizopita. Nikianza na Usiku Mwema ambao ndio wimbo unafuatiliwa sana, una viewers 47,000. Utakuja na Ibraah ambayo ngoma yake inaitwa Utamu, ikiwa pia ni audio by the way zote, ikiwa na 40,000 watazamaji. Yoyo ambayo amemshirikisha Waje ina jumla ya viewers 29,000, wakati Kiti ina jumla ya watazamaji 34,000. Lakini Nitasimama ama Nishasimama ina watazamaji 18,000, hii kidogo imedrop. Lakini pia Sitosema ambayo pia ni audio yenyewe ina watazamaji 43,000. Wakati baada ya hapo kuna Tusamehe, I mean kumradhi, ambayo ina watazamaji 22,000. Lakini kuna nyimbo ambayo amemshirikisha Christian Bella Obama inaitwa Kilio. Hii ina streams, I mean na viewers 36,000. Wakati kuna nyimbo nyingine inaitwa Body ambayo amemshirikisha LAX ambayo hii ina watazamaji 24,000. Kuna Maumivu ina watazamaji 44,000. Lakini pia kuna Sielewi ambayo ina watazamaji 21,000. Alafu kuna Aya ambayo ina 26,000. Kuna Ibraah akiwa amemshirikisha Roberto na Bracket inaitwa Duvet ina 23,000. Wakati kuna Kusudi ambayo ina 29,000. Kuna Nimemuotea ina 19,000. Kuna hii ambayo amefanya na Mold Elka, hii ina 33,000, pamoja nyimbo yenyewe inaitwa Tunapendana, pamoja na Ibraah inaitwa Wanita ikiwa na jumla ya viewers 14,000. Kwa utakuja kugundua kwenye hiyo orodha bado nyimbo yake hii ndio inafanya vizuri sana ya Usiku Mwema, inafanya vizuri yenyewe, ndio imekuwa na streams nyingi zaidi, amini kwa na viewers wengi zaidi, jumla ya viewers 47,000. Si jambo dogo na si jambo la kubeza hata kidogo ukipita kwenye mtandao wake wa YouTube. Na hii ni upande wa YouTube peke yake, bado hujapita Audiomack, hujapita Spotify na hujapitia maeneo mengine ya kuuzia muziki kama Deezer na stuff kama hizo. Hujapita Apple Music ambako ndiko wanategemea sana saizi kuuza miziki yao kwa sababu ni heshima kule, lakini pia wanajitangaza kirahisi zaidi kimataifa kutokana na uwepo ama kutokana na hiyo mitandao ambayo watu wana upload kazi zao. Una maoni gani kwa Ibraah wa Konde Gang? Lakini pia unamwambia nini Rayvanny juu ya hiki ambacho kinaendelea kwa sasa? Jambo la msingi ni kuacha maoni yako katika ulimwengu wa comment pale chini. Lakini pia nimekurahisishia zaidi kusubscribe kwenye YouTube channel kama bado hujawa mwanafamilia, na kama bado wewe tayari ni mwanafamilia basi tu follow tu Instagram kwa jina la Hatua TV. Lakini kama bado, jambo la kufanya ni kugusa alama ya Hatua TV ambayo nimekuwekea mwishoni mwa kila video unayoiona inapandishwa hapa hewani. Kisha utaenda kwenye ulimwengu wa kusubscribe, utasubscribe. Baada ya hapo tayari utakuwa umeshajiunga na familia ya Hatua TV baada ya kubonyeza kengele. Ndugu mpenzi mtazamaji, mpaka muda na wakati mwingine unapokutana hapa hapa Hatua TV, with you everywhere.